Programs ama vipindi ambazo hupeperushwa moja kwa moja na TV47, ikiwemo siku ya leo ambao Wakenya wote wamekaa chini wakitegemea na kuangazia wakitarajia yale yatakayojiri mwendo wa masaa ya saa 8 kwenda mbele wakati rais atakapofika bunge kuhutubia. Yangu niko tayari kusikia ile ripoti rais atawasilisha kule bunge akitueleza safari alivyoanza alipopewa nafasi ya uongozi, zile ahadi ambazo alizotoa haswa wakati ya kuomba kura. Nakumbuka akizindua ruwaza yake kule Kasarani, ile the famous yellow book, ila alielezea vitu vingi ambao angependea ama angependa taifa la Kenya liweze kuelekea, ikiwemo kuunganisha Wakenya pamoja. Hiyo ni jambo la muhimu sana, na kwa uhakika tumeshuhudia kando na kudhibiti hali ya uchumi ya taifa la Kenya ambalo lilikuwa na msukosuko kubwa sana tukianza, amejaribu awezavyo kuona kwamba amegawa, amesambaza maendeleo ya kitaifa katika kila nyanja, kila pembe. Ukienda kule pwani utasikia kuna jambo linaendelea, kule Nyanza kuna kazi inaendelea, hapa Nairobi kazi inaendelea. Tumekuwa tukiongea na ndugu yangu na akaniambia leo ukija Kibra, Kibra ni Dubai ya Kenya.
Alisema vile, nitamuuliza kama kweli ni Dubai ama ni
Ni Dubai ya Kenya. Na jana usiku nimeshuhudia zile mataa inang'aa sehemu ile kuashiria usalama umeimarika na biashara, kwa kuwa Nairobi, biashara ya Nairobi ni 24 hour economy. Wamama wako na nafasi
wewe ulikuwa umeenda benchmarking Kibra.
kwa ajili kuna njia inapita hapo, nikashuhudia ile yanaendelea mahali pale na inavutia. But kando na hiyo, kuna mambo mengi ambao Wakenya wangetaka kusikia. Ile jambo rais amekuwa akitueleza na mimi tunakubaliana kwamba uchumi wa Kenya ilivyokuwa wakati alipopewa nafasi ya uongozi ilikuwa shida mno sana, haswa the macroeconomic. Unajua kwa economics kuna sehemu mbili, kuna macro na micro, na yote mbili
Unajua huyu ni CPA, ana ujuzi zaidi.
Ndio maana naona anajaribu kuingia ndani.
na yote mbili inategemeana. Macroeconomy ndio inaamua uchumi taifa nzima ya taifa ikilinganishwa na taifa zingine, kwa kuwa taifa alitadumu peke yake, lazima ishirikiane na mataifa zingine. So ukiangalia maneno ya udhibiti ya gharama ya exchange rate, ile ubadilishaji ya sarafu ya nchi ya Kenya ikilinganishwa na mataifa zingine imeweza kudhibitiwa. Ukiangalia ununuzi ya vitu, zile vitu zinaagizwa kutoka nje imeweza kudhibitiwa, na kwa ajili ya hiyo bidhaa katika soko imeweza kudhibitiwa katika hali ya chini. Ile changamoto bado imo ni ile ya microeconomy, ile ya kuhakikisha kwamba Mkenya ako na uwezo ya kujipatia pesa, na amejaribu awezavyo kuona kwamba pesa zile zinakusanywa ya housing levy zimeweza kuegezwa katika investment, miradi ya manyumba, masoko, machumba ya mapolisi, hostels na miradi zote ambazo zinazunguka katika affordable housing, ili kuhakikisha kwamba ile pesa imekusanywa inaenda kwa wananchi. Hiyo ndio njia moja rais amethibitisha. Jambo lingine, juzi amezindua maneno ya Nyota, ile ya kuangazia kwamba pesa vijana wamepewa nafasi, wale vijana wamemaliza form 4 na pengine hawajaenda college, hawajaenda kwingine, wale ambao wametoa mipango na nia ya kufanya biashara zao, kwa mfano kama kilimo, sehemu mimi natoka wengi ni wakulima, wapewe hizo pesa waweze kujiengage katika activities ambayo itawapatia faida ama itakawapatia pesa kwa mfuko. Hiyo ndio sasa linkage ya macro na micro. Katika masuala ya miundo msingi, tunaona kazi inaendelea, mabarabara yale ambayo yalikuwa yamekwama. Kunakumbuka wakati awamu iliondoka, kuna mabarabara mingi kulikuwa na contractors wengi ni wa China na wale wengine ilikuwa imesama, lakini kwa sasa ukienda kule mashinani mabarabara kazi imeanza kurekea kwa ajili ya uongozi, na hiyo pia itasaidia kuhakikisha kwamba employment ama ajira inaendelea kufakulate kule chini.
Unazungumzia hilo na inanikumbusha kwamba wale ambao ni wananchi ukiwasikiza wanasema pia haijafika mashinani. Ni kweli huku juu na rais na wengine walio ndani ya serikali wanaona uchumi umekuwa na itakuwaje kuhakikisha kwamba tunafika huko?
Yes, ndio nakwambia unaona sasa steps ile amechukua, kwa kuwa kitu haitabadilishwa kwa siku moja. Unakumbuka mahali tulianza wakati the first speech ilifanywa kule Kasarani, akasema kwamba hii chumba amepata hata panya hakuna kwa nyumba, kwa kuwa pesa hata ile iko kwa nyumba, it was only around 90 million ilikuwa kwa coffers. That's what we were told. Well, sikuwa na figures, but kujaribu kustabilize
Hiyo Riggy G ndiye alisema.
Hiyo Riggy G hata si rais hivyo.
whichever, that was the speech it was saying. That was the speech it was made. Even himself, he continuously, hata mwenyewe aliendelea kueleza Wakenya, but aling'ang'ana.
And you want to believe it was 90 million.
Unakumbuka kulikuwa na Eurobond.
Ambayo ilikuwa inafaa kulipa 550 billion, na ile serikali iliondoka hawakuweka mipango. Hali inavyokuwa kwa National Treasury, wakati kuna obligation ina fall due, kuna kitu inaitwa planning, setting aside some money. Ile serikali iliondoka hawakuwa na haja ya kuweka kando pesa ya ku retire the Eurobond. So hiyo ni baadhi ya changamoto alizokuwa nazo, kusanya pesa zote, kuzuia kwanza expenditure ama progression yake, kuimplement agenda yake ili kuokoa taifa la Kenya lisianguke kama mataifa zingine ambalo lilishindwa kulipa madeni yao. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunafanya. Ya pili, katika sehemu ya afya, licha kuna changamoto kidogo, lakini unaona mfumo wa SHA.
Na ndio shikilia hapo, nitakuja katika swala la SHA, ila kuna kitu ambacho amekizungumzia akasema kwamba ukiangalia kwamba uchumi ume
Unajua huyu ukimwachia.